Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Majina yangu ni Arthur Mkonyi, ni mwanautume wa familia hapa Tanzania. Ninahusika na utume wa ndoa na familia. Ninaomba nichukue nafasi hii nikukaribishe tuweze kushirikishana kwa habari ya ndoa na familia. Na leo ninatamani tuzungumze au tushirikishane makosa ambayo wanandoa ama wanafamilia wakiyafanya yanaweza kusababisha ndoa kuleta migogoro. Na leo tutaanza tu hatua yetu ya kwanza. Tutaanza na kipengele cha kwanza na tutaendelea huko mbele. Leo ningependa nizungumzie jambo la kwanza ambalo linaleta changamoto kubwa kwenye ndoa na familia ni kuacha kulinda mahusiano. Ni kuacha kulinda mahusiano. Kosa hili watu wengi wanafanya baada ya kuingia kwenye ndoa. Wanasahau kumbe mahusiano ni jambo nyeti na linapaswa kulindwa kama vitu vingine vyote vinavyolindwa. Labda niseme mahusiano ndio kiunganishi. Mahusiano ni kiunganishi kati ya mtu na mtu. Mahusiano ni kiunganishi kati ya mtu na mtu, lakini mahusiano ni kiunganishi kati ya mtu binafsi na Mungu. Vile vile mahusiano kinaunganisha watu wawili, yani baba na mama pamoja na Mungu. Ndio maana tunaona umuhimu wa kuyalinda mahusiano. Kwa hivyo mtu asipoweka bidii ama jitihada kulinda mahusiano, usipoweka bidii ama jitihada kulinda mahusiano, kuna hatari watu wengine, watu marafiki wengine, watu ambao wasiohusika wakaingia kuja kuharibu familia au wakaharibu ndoa. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana ambalo tunapaswa kuliangalia. Kwa hivyo niseme nini? Mahusiano yamegawanyika. Ili uweze kulinda haya mahusiano lazima ujue haya mahusiano yanafanyaje kazi. Yamegawanyika. Kwanza kuna uhusiano wa mtu binafsi. Wewe binafsi, ukiwa wewe ni baba, ukiwa wewe ni mama, wewe una uhusiano wako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwili, ni nafsi na roho. Huwezi kulinda uhusiano kati yako na mke au kati yako na mume kama wewe binafsi hauna mahusiano. Kwa uhusiano wa kwanza muhimu ambao Mungu anatamani wewe baba ulinde, kwanza ni uhusiano ulioko ndani yako wewe, ndani yako wewe. Na nimesema huo uhusiano kwa nini unalindwa? Kwa sababu mtu ili akamilike mtu ni lazima awe mwili, lazima awe nafsi na lazima awe roho. Sasa mambo hayo matatu ndio yanafanya mtu awepo. Sasa kama mwili haujaunganika, mwili wa mtu binafsi au mtu binafsi hajaunganika, sio rahisi kuweza kuyalinda mahusiano. Kwa hivyo hiyo ni kitu cha kuangalia sana. Lakini mahusiano ya pili ni mahusiano yaliyopo kati yako wewe na Mungu. Mahusiano kati yako, inakuwa wewe ni baba lakini wewe pia ni mama. Kuna mahusiano kati yako wewe binafsi na Mungu. Lazima ulinde yale mahusiano. Na mara nyingi kiwango cha kutunza, unapotengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, ndipo hapo unapata kiwango kizuri cha mahusiano kati yako wewe na watu wengine. Ndio maana tunasema kuna umuhimu wa kulinda uhusiano kati yako na Mungu. Lakini bado pia jambo la tatu, kuna uhusiano wewe baba na mama. Unahakikisha mnalinda huo uhusiano na kutengeneza uhusiano wenu na Mungu, kwa sababu anasema nyinyi sio wawili, hamtakuwa wawili, nyinyi ni mmoja. Sasa lazima baba ufanye jitihada, lazima mama afanye jitihada kuhakikisha kwamba ndoa yenu, yani ule umoja wenu unaunganika na Mungu. Na hapo unapounganika na Mungu ndipo ambapo unaweza ukawa na mahusiano na watu wengine mahali popote, na mahusiano hayo yakaleta tija na ufanisi. Lakini pia kuna mahusiano, ili ndoa yako iweze kuimarika, lazima utengeneze ama ulinde mahusiano kati yako na watu au na jamii inayokuzunguka. Wanandoa wengi wameingia kwenye changamoto kubwa kwa sababu walipooana walifikiri ni wao wenyewe tu, wakasahau majirani, wakasahau ndugu, wakasahau wazazi, wakasahau kila kitu, wakasema ni wao wenyewe. Lakini baadaye changamoto zimekuja kutokea, hali imekuja kuwa mbaya kwa sababu ya kushindwa kutengeneza mahusiano na watu wengine. Kwa hiyo tunapoingia kwenye familia na ndoa, ni lazima tuweke jitihada kutengeneza mahusiano yetu na watu wengine au watu wanaotuzunguka, hata mazingira. Ni vizuri baba na mama Muwe na uhusiano mzuri, kutengeneza uhusiano mzuri na mazingira, mazingira yanayowazunguka, mazingira ya nyumbani pale mnapoishi, mazingira ya malazi yenu, yale mazingira lazima yawe safi. Maana nasema malazi yenu yawe safi. Lazima kule kuwe safi. Mazingira ya kuzunguka hata nyumba mnayoishi na watu wote, mazingira ni muhimu sana kusaidia uhusiano wenu kuwa bora. Ndio maana msipokuwa mnakaa mahali pazuri, mahali pasafi, bado inaweza kuwa ni tatizo katika kulinda na katika kuendeleza na kukuza uhusiano kati yenu. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana ambalo nilipenda uweze kujua leo. Ni nini ambacho kinachojenga mahusiano? Jambo la pili tuangalie ni nini ambacho kinaweza kujenga mahusiano kati ya baba na mama na watoto. Jambo la kwanza kinachojenga mahusiano kati yenu ni mipango inayoeleweka. Mipango inayoeleweka katika masuala na mambo yote ya kiroho na mambo yote ya kimwili. Lazima muwe na mipango, lazima muwe na mikakati, lazima muwe na mwendelezo wa kufanya mambo mbalimbali. Hii mipango hii ambayo inatakiwa ifanyike ni bora na ni muhimu sana kwa sababu ndio inalinda mahusiano. Lakini kingine kinacholinda mahusiano ni kuaminiana. Kama huwezi kumwamini mwenzako, hauwezi kuwa na uhusiano naye. Kwa hiyo ni vizuri baba, mama na watoto kuaminiana. Lakini kinacholinda tena mahusiano kati yenu ni kuheshimiana. Kuheshimiana. Ni lazima mume uheshimu mke wako, lazima mke uheshimu mume wako, lazima watoto muheshimu wazazi, lazima wazazi kuheshimu watoto. Kwa hiyo kuheshimiana ndani ya familia hii ni njia pekee ya kuimarisha ndoa na familia. Lakini kingine kinacholinda mawasiliano ni kujali, kumjali mwenzako. Wewe baba mjali mke wako, wewe mama mjali mume wako, watoto wajalini watoto. Katika kujali kunasababisha mahusiano yaendelee, kunasababisha mtu akupende, kunasababisha mtu aendelee kuwa pamoja na wewe. Lakini kingine kinacholinda mahusiano ni mazungumzo. Kati ya baba na mama ni vizuri kuwa na mazungumzo, kuwa na wakati wa kuzungumza pamoja, mazungumzo kwa ajili ya kupanga mambo yenu ya leo, mambo ya kesho, na vitu mbalimbali, mipango, miradi yenu mbalimbali. Lazima muwe watu wa kuzungumza. Lazima muwe watu wa kuzungumza, na mnapozungumza ndio hapo pana uhusiano unaendelea kuimarika, na mwenzako anaweza kukuamini, anaweza kuwa karibu na wewe. Na jambo lingine ambalo ningependa tuzungumze ni mawasiliano yasiyoisha, mawasiliano yasiyokoma. Uhusiano unajengwa na mawasiliano yasiyokoma. Uhusiano hauwezi kuendelea kama hakuna mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano ni nguzo ya msingi sana kuweza kulinda mahusiano. Kwa hivyo nipende kusema kwa siku ya leo tuishie hapa kwa sababu ya muda, tutaendelea tena siku ya kesho. Naomba endelea kufuatilia kipindi hiki, na nataka nikuhakikishie katika mafundisho haya ukiyafuatilia, utamuona Mungu kwenye familia yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.